Ndio maana katika Mithali nasema, mwanangu, usiwape malaya nguvu zako. Amen. Unanielewa vizuri? Vijana mnanielewa eh? Linda ujana wako. Na ukifika saa ya kuoa, piga magoti. Mwambie Mungu, nichagulie mke. Na Mungu atakaye kuletea huyo huyo, hata awe mweusi kama chungu, beba. Huyo ni mtu. Yaani Mungu akikuletea atakachokuletea, beba. Huyo ni mtu. Niko siku nitakaa na vijana wangu, tutawafundisha semina wa kike na wa kiume, tutawafundisha kitu. Taelewa tu. Hawa ni muhimu sana kuwafundisha. Siku hizi watoto wanaharibika wakiwa ni wadogo sana. Darasa la 4 wameshajua mapenzi. Darasa la 4 la 3 wanaota wanaingiliana na watu kimwili. Mashetani yanaanza kuharibu kisaikolojia rohoni. Kuna watu wanakuwa wanasema tu, wasifundisha haya mambo watoto. Sikiliza, watoto hao wenyewe wameshaharibikiwa tayari rohoni. Linakuja ni mtu usiku linambaka yule mtoto. Na asemi, analiona linakuja tena linambaka tena. Ana linakuja tena linambaka tena, mpaka anazoea. Linakuwa linambaka hilo ni jini, linambaka hilo ni shetani, au ni mwanamke ni chawi, au ni dada ni chawi, au ni kaka ni chawi, linakuja linamuingilia mpaka anazoea ile hali ya kuingiliana, anaona ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo anakuwa na ile miemko bila kuanza hayo mambo kimwili. Anapokuja kuingia mwilini ndio hao unasikia amekuwa malaya, amekuwa shoga, amekuwa nani, lakini walianza naye rohoni. Ndio maana ukiwa na watoto hakikisha wanaomba kwanza ndipo wanalala.